Daktari bingwa magonjwa ya saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road ORCI Caroline Swai amewashauri wanaume kujitokeza na kupima tezi dume, akisema kwamba kipimo ambacho walikuwa wakifurahii cha kutumia vidole hakitumiki tena. Ametoa kauli hiyo alipokuwa akiutambulisha mradi wa kupambana na saratani, yani TCCP, kwa vyombo vya habari. Akinukuliwa amesema kwamba sayansi inabadilika kila wakati. Suala la kuwapima wanaume na kidole kwa sasa halipo na ni njia ambayo haipendwi na wanaume wengi. Hii ilitumika zamani wakati hatuna vifaa. Ilikuwa ukiingiza kidole kama tezi dume imevimba, unaitambua kwa kugusa vimbe ambazo zinakuwa kama madunguli dunguli, amesema Dr. Swai. Ameongeza kuwa maendeleo ya teknolojia ya sayansi kwa sasa tunagundua mapema na inakuwa bado ni laini, huwezi kuitambua kwa njia ya kidole, na hivyo tunawafanyia kupitia kipimo maalum cha damu na tunabaini hata kama kuna seli zimeanza kujikusanya, na hivyo wanaume wasiogope, wajitokeze kutambua hali zao mapema. Hata hivyo, Dr. Swai amekiri kuwa bado kuna sehemu ambazo hazina vifaa na wanaweza kutumia njia za zamani kutambua tezi dume, na akisema kuwa pale inapobidi tunatumia vidole kuhakikisha kama kweli kuna shida kwenye tezi dume. Ametaja njia nyingine ikiwemo kipimo cha maabara cha kuchunguza kinyama kutoka katika tezi dume hufanyika na kuhakiki saratani hiyo. Akinukuliwa tena amesema kuwa vipimo vya picha kama mammograph, x-ray, ultrasound, CT scan, MRI pamoja na PET scan huweza kufanyika kuchunguza dalili na hatua ya saratani ilipofikia. Hata hivyo, amesema watu wengi wa Afrika wapo hatarini zaidi kupata tezi dume ikilinganishwa na watu weupe, lakini hakutaja sababu. Mradi wa TCCP unatekelezwa katika wilaya 13 za mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam. Mradi huo utakaodumu kwa miaka 4 utatumia shilingi bilioni 38 na unalenga kupunguza wagonjwa na vifo vitokanavyo na ugonjwa wa saratani katika wilaya hizo. Mimi ni Harith Jaha.